Daktari, demu yangu ako sawa? Ah, ako sawa lakini tumepata ni kama aulishangi msichana wako vizuri. Ametapika omena, na pia after kuchunguza tumepata pia omena zimetapika. So nikidhani kuna kitu inamsumbua kwa tumbo.
Yesu!
Haya, hapana daktari, huyu msichana ni kama ananicheat. Daktari, si ukitoka hapa nimekwambia jana usiku tulikula ugali na samaki. Hata mimi nimemuuliza lakini akaniambia samaki ni kama ilikuwa na mimba.
Oh my God.
Aje sasa? Hata mimi sielewi. Goja, nimekumbuka neighbor yetu ni Mjaluo, inaweza kuwa jana alikula omena. Fanya hivi daktari, wende umwambie Onyango, mwambie Onyango amekufa juu ya food poisoning, uone venye hatari yake. Kaa naweza uliza, unaweza ni describe venye huyo Onyango anakaa? Ah, Onyango hata ni creature ifanani na kitu ingine. Onyango ni msie ako na lips zake zinakaa hii samaki, siitaje mudfish. Lips zake zinakaa za mudfish. Alafu hapa kichwa amebondeka, lakini anasemanga ni dimple. Na masikio zimelala tu kidogo kaza panya.
Ayé mi tèmi bá mi.
Exactly. Kwani hadi wewe unamjua? Ndo ana video call hapa kwa room. Mungu wangu. Fanya hivi daktari, bill ni ngapi? Bill sasa ndio imefika 8000. Hapana, hiyo ni cheap. Fanya hivi daktari, nataka uende umfanyie surgery. Na ni mimi nasema, uende umfanyie surgery na mali kuna liver uweke heart.
Fúnkẹ́!
Mali kuna heart uweke liver, alafu lungs uzi interchange zikuje side.
Jesus is Lord.
Hiyo itakuwa how much? But it is impossible. Wewe ni wewe unalipa ama ni mimi? Okay, itakuwa expensive, itakuwa kama 630,000. Aya, fanya hivyo daktari.
Apostle will hear of this.
Okay, ni sawa. Hiyo nikilipa niiteni wazimu. Yaani mimi niliedem hiyo miaka yote alafu anakuja kunyang'anywa na jamaa na mtreat na omena. Opso wako na shamba itamlipia hiyo bill juu si mimi.